Ghafla. Alafu wanadamu wote ambao hamjaokoka mnaoendelea kutenda dhambi mtabaki mnajiuliza watu waliookoka wameenda wapi? Lakini kwa kuwa tulikuwa tunawahubiri kwamba Yesu atarudi tena kuja kuchukua watakatifu wake, mtakumbuka. Sasa hapo mwimbaji alisema kutakuwa na kilio na kusaga meno. Kwa hiyo ni heri ujisajili kwenye daftari la watu waendao mbinguni, na namna ya kujisajili ni kumkubali Yesu kuwa Bwana wako na Mwokozi wako. Kuna watu wachovu wa elimu wanasema nimkubali Yesu kuwa Bwana, mimi mwenyewe Bwana. Bwana sio mume. Bwana maana yake Mungu. Yeremia 10:10 anasema bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili hasira ya Bwana. Kwa hiyo ikimbia hasira ya Mungu, muamini Yesu jioni ya leo ili akuokoe kutoka katika ghadhabu ya Mungu inayokuja. Kama watumishi wa Mungu walivyokwisha kuhubiri, lakini unasema sasa niko tayari kuokoka, nifuatishe sala hii. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako kutoka kwa mtumishi wako aliyehubiri, nami nimelikubali. Ninakuomba e Yesu, unisamehe dhambi zangu zote na unitakase kwa damu yako. Ninakiri kwamba ulikuja duniani kutafuta na kuokoa mwanadamu aliyepotea. Ulikufa msalabani Yesu, ili mimi nisamehewe. Ninaomba Bwana ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ninakuomba e Yesu, ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Sema asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniokoa. Ninakukiri wewe Yesu kuwa Bwana wangu na Mwokozi wangu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniokoa. Asante. Biblia inasema ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo kama umenifuatisha maneno haya, umenifuatisha sala hii kwa kumaanisha, tukutangazie wazi kwamba dhambi zako zilizokuwa magunia kwa magunia, Mungu amekwisha kukusamehe, na kuanzia sasa wewe ni mwana wa Mungu. Ila sasa karibu ujiunge na familia ya Mungu ili uweze kupata mafundisho yatakayokusaidia kujua namna gani unapaswa kuishi wakati wako uliobaki wa kukaa hapa duniani. Mungu akubariki sana. Sisi ni wana Tanzania Assemblies of God. Tunatoka hapo kituo cha Mashujaa Christian Center. Ibada zetu katika wiki ni siku ya Jumatano saa 10 jioni mpaka saa 12, mafundisho ya neno la Mungu. Na siku ya Ijumaa kuanzia saa 10 mpaka saa 12 ni siku ya maombi na maombezi. Na ile siku ya Jumapili ni siku ya ibada kuu. Ibada inaanza saa 2:30 asubuhi na kumalizika saa 6:30 mchana. Mungu akubariki sana. Unawezekana unahitaji msaada wa kiroho, ushauri na nasaha. Naomba uchukue namba ya simu kwa ajili ya mawasiliano. Unahitaji msaada wa kiroho, maombezi pamoja na ushauri, andika namba ya Tigo 07755 650 52. Narudia, namba ya Tigo ni 07755 650 52, na nambari ya Airtel ni 0683 66 50 52. Mungu akubariki sana. Tumefika mwisho na naomba nimkaribishe bibi wa Yesu, tunamwita msichana wa Yesu, atuombee baraka za Mungu na kutufungia mkutano wetu, alafu tutawaaga kwa wimbo mmoja. Karibu sana bibi wa Yesu.
Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji mwenyeji, nakushukuru kwa uwepo. Naomba tuombe, na kesho tutakuwepo mahali hapa. Wewe uliyesikia sauti hii, naomba tuwe pamoja kesho, na karibu asubuhi saa 2:30 kwenye ibada. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja tena mbele zako, ninarudisha sifa na shukrani kwa neema zako unazoendelea kuonyesha katika mji huu wa Nagaga. Mungu, endelea kujidhihirisha mwenyewe. Tunakushukuru kwa uwema wako, ninakushukuru kwa upendo wako.
Tizama naweka mmoja mmoja mikononi mwako, waliosikia neno lako Bwana waweze kulishika na kulitendea kazi. Mungu wa rehema, na wakabidhi mikononi mwako tunapoondoka mahali hapa kuelekea majumbani. Mungu, tunaomba ukatutangulia, ututetee na kutupigania. Tufunike Jehova, tutetee Bwana wa rehema. Naomba machache katika jina lako Yesu, amen.
Amen. Asante sana. Kesho tutakuwa tunamalizia.